Vipi mipango inaendaje?
Sikilizeni. Mipango bwana imekuwa ya ovyo sana.
Kwa nini?
Yaani toka mmekuja kuvamia pale kambini, mipango iko ovyo sana.
Ndio. Kuna ugumu wakati sisi baada ya kuvamia tukaondoka, nani analeta ugumu tena? Ama bosi wako kuna watu ambao kawapandikiza maeneo yale? Okay, tuachane na hilo. Vipi kuhusu swala la briefcase?
Briefcase mimi sifahamu lilipo. Lakini Angel analifahamu briefcase lilipo.
Yeye Angel yuko wapi?
Angel. Vipi? Tulikutafuta sana, tulikuwa tuna wasiwasi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tulikutafuta sana.
Kuna sehemu nilikuwepo. Na vipi, mbona uko hapa?
Kwa sasa hatuna mahali pa kukaa.
Ha?
Shambulizi lilitokea nyumbani kwa bosi na tukampoteza ndugu yetu Bitu. Hauna taarifa hizo?
Hapana, sina taarifa hizo. Bitu amekufa?
Amekufa na tulitokea kumpoteza afande mmoja.
Afande nani?
Kuna afande tulienda kumshambulia baada ya kutoka kwenye mission, tulivyorudi nyumbani tukakuta shambulizi nyumbani kwa bosi.
Mbona sielewi mambo yanakuwaje kwani?
Okay, tuachane na hayo. Naona una huzuni sana kumpoteza Bitu. Na sioni kama kuna shida ya kupata huzuni eti kisa umempoteza Bitu, wakati mimi pia nakupenda.
Ha?
Unashangaa nini? Unajua mambo ni ya kuzungumzika kabisa, yanaeleweka. Hana shida kabisa.
We kaka, mimi sikupendi.
Angel sijajua yuko wapi, maana Angel alikuwa na bosi. Sijajua yuko wapi kwa sasa. Kinachotakiwa ni kumtafuta, tujue wapi alipo.
Basi fanya kila liwezekanalo ili tumpate Angel, ili tuweze kufanikisha swala la kupata hiyo briefcase.
Sawa, nitajitahidi kumtafuta Angel alipo.
Na tukilipata leo hii tukafanya hii mission ya kuichukua ile briefcase.
Sawa, haina shida.
Jitahidi sana leo hii umpate.
Haina shida, atapatikana tu.
Na kama kuvamia tukavamia kesho.
Haina shida, atapatikana.
Na kama atapatikana leo akakupa ukweli mahali ilipo briefcase, tutavamia leo leo, maana nadhani itakuwa na nyaraka muhimu sana ile briefcase. Au unasemaje?
Nadhani itakuwa hivi.
Basi nenda kafuatilia mahali alipo.
Sawa, haina shida. Nitawajuza.
Basi poa.
Poa mkuu, pambana hizi.
Poa, hamna noma.
Poa poa.
Unashindwa kuelewa. Naona kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Acha nikupe muda.
Muda wa kazi gani sasa? Mimi sikupendi, nishakwambia sikupendi. Mbona unapenda kulazimisha vitu? Mimi sikupendi.
Umesahau kwamba kwa sasa hatuna sehemu ya kukaa, si ndio? Na unahitaji uangalizi wetu.
Kwa hiyo ndio iwe sababu ya kunitongoza mimi, si ndio?
Usichoelewa ni nini? Sijamaanisha hivyo. Nimaanisha kwamba unahitaji uangalizi. Pia nipo mimi kwa ajili ya kukupa uangalizi, hivyo usijali. Ninashangaa sana kukuona unashindwa kuelewa vitu vyepesi sana.
Umeniambia Bitu amekufa. Wile hujui aliko. Hiyo isiwe sababu ya kunitongoza. Sikuhitaji, yani sikupendi.
Sawa. Nakupa muda wa kunifikiria. Pia tunaweza tukaachana nayo. Naomba nikuulize swali moja. Hivi unafahamu briefcase liko wapi?
Sifahamu.
Tafadhali. Kama unafahamu briefcase liko wapi, unaweza ukaniambia kwa sababu kuna shida imetokea.
Sijui ilipo.
Na bosi alitoa tamko akasema tusipomletea briefcase basi mimi na Njaka atatupoteza uhai wetu. Hivyo nakuomba sana, kama unajua mahali briefcase ilipo unaweza ukaniambia tafadhali.
Unamaanisha unakiongea?
Nipo serious na sio mambo ya kuundaunda.
Nadhani unanielewa.
Sasa unahisi mimi nikitoa siri nitakuwa nani sasa? Kwa sababu sina uhakika kama mmeambiwa.
Ni kweli, na kwani uniamini?
Sikuamini ndio.
Kitu nilichokiongea hapa ni kitu cha kweli, na kama unavyojua hatuwezi kufanya kazi bila oda ya bosi, na bosi ametupa oda hii tena kwa msisitizo mkali sana kuwa briefcase isipoonekana tunaweza kukuta kitu kibaya sana katika maisha yetu. Si unanielewa?
Nimekuelewa sawa. Nitakwambia ilipo.
Ni sawa. Kwa sasa umakini unahitajika sana, tunatakiwa tuwe makini sana.
Okay, sawa.
Naona Njaka ndo anafika. Vipi kaka?
Fresh vipi?
Safi, tulikusubiri sana.
Vipi huyu mbona yuko hapa?
Poa, inakuwaje mzee?
Fresh mwanangu.
Kama kaa.
Fresh.
Ah, sema unajua nini mwana? Yaani mimi siku mbili tatu hizi nimekuwa nikiwaza sana kuhusiana na hii kazi tunayoifanya. Unajua nawaza nini? Hivi kazi tunaweza tukaifanikisha kweli?
Kazi utafanikisha kwa sababu hauwezi ukaenda kwenye mpango wa vita kama hauna ramani. Kwa kuhusu kazi utafanikisha tu kwa sababu kuna mipango ambayo nimeipanga. Na kama unavyokumbuka nilivyokuambia kwamba kuna spy ambaye nimemweka huko. Kwa hiyo kuna mipango ambayo tunaipanga inaenda vizuri tu. Kwa hiyo it's about time hii kazi itakamilika tu.
Da, kweli lakini sasa si mzigo tunaweza kuupataje na wakati sasa hivi uko mikononi kwa wale jamaa? Hapo unajua kuna kipengele mshikaji wangu hapo yani. Acha.
Ni kweli mzigo upo katika kambi ya majambazi. Lakini kwanza mimi naye hatujui kwanza kwenye ile briefcase kuna nini. Hilo la kwanza. La pili, yule spy wangu alifikia hatua kidogo kabisa ya kuchukua ile briefcase.
Ndio hicho sasa.
Kwa mahali ilipo panafahamika. Nishoenda tu kuchukua. Kwa kuna mipango ambayo tumeipanga, soon tutaenda kuvamia na tutachukua ile briefcase.
Sawa, lakini bado unafikiri itakuwa rahisi kwamba hata huyu spy mwenyewe aweze kupata briefcase na kuja kukupa wewe?
Yeah.
Bado unaendelea kuamini kwamba hapa kuna chance ambayo inaweza tukapata kitu?
Mimi nadhani chance ipo. Na wala haitachukua muda mrefu. Wewe amini tu kwamba tutakamilisha. Kuna mipango ambayo iko sawa na inaenda vizuri. Kwa wala usijali kuhusu hilo. Yaani issue itaisha tu kaka.
Ah, basi fresh, kama tutaweza kuifanikisha itakuwa ni jambo zuri sana.
Yeah, lazima tukamilishe kwa sababu kama sio madawa basi nadhani ile briefcase inaweza ikawa kitu kingine cha maana sana, ndio maana hata majambazi pia wanaing'ang'ania. Kwa hiyo inaweza ikawa kitu cha maana sana. Sababu aweza kaenda gombania kitu ambacho hakina maana. Kwa kuhusu hilo pia nataka tutumie akili sana. Ila mimi nina imani tutakamilisha kwa sababu hakuna kinachoharibika. Kwa sababu baadhi ya maadui tumeshawapunguza. Na pia spy wangu anaendelea vizuri kabisa na mipango yake. Soon tunaenda kuvamia kwenye ile kambi na tutaondoka na ule mzigo.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea wapi sasa?
Sasa hivi wacha nitulize akili tujue tunaelekea wapi. Tutoke kwanza mara moja.
Basi poa, tupande juu tukacheki.
Alikuja mahali hapa na kuna kitu akanieleza. Kitu hicho ni kitu cha siri sana. Tunahitajika kuongea faragha baina ya mimi na wewe. Nadhani utanielewa kaka.
Kitu gani hicho?
Tunaweza kwenda pembeni tukazungumza. Naomba unisikize kwa makini. Nimekuita pembeni nikiwa na maana yangu moja. Nimeshafahamu briefcase iko wapi. Kwa hiyo mimi naona kinachofuata ni kwenda kulitafuta briefcase mahali lilipo. Kwa kuwa nimeshafahamu, hivyo natakiwa tuongozane kwa sasa. Sijui unanielewa?
Una uhakika?
Nina uhakika kwa sababu maneno hayo ameongea Angel.
Ah, Angel sawa, usimwamini sana, anaweza akakuongopea.
Na kama unavyojua, Angel na bosi walikuwa karibu sana.
Hivyo sio rahisi kutuingiza sisi maboya, si unanielewa?
Yeah. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa wewe fanya kitu kimoja. Wewe nenda kafuatilia huo mpango.
Ndio. Ndio.
Alafu mimi niache hapa kwa sababu mimi nakuamini wewe.
Nikuache hapa
Wewe niache hapa, mimi naendelea kufanya ulinzi wa Angel. Kwa sababu hatuwezi kumwacha pale, na ukiangalia mtoto wa kike pale na hapa ni polini.
unamaanisha usalama wa Angel, sio?
Naonyesha ndio namlinda Angel.
Okay. Kwangu naona hamna shida.
Wewe nenda, afu kitachotokea utanijuza. Sawa?
Alifikiria hilo kwa umakini, lakini naona sawa tu, acha niende.
Usio na wasiwasi.
Taonana.
Wewe nenda. Mimi nipo kwa sababu ya usalama zaidi.
Okay.
Hivi Angel, unaweza kuniambia briefcase lilipo?
Mimi sijui.
Lakini mbona Kilonzo ameniambia kama umemwelekeza ilipo briefcase?
Mimi sijui kitu chochote.
Sasa Kilonzo anaendaje kuangalia briefcase aliyokuwa yeye ajui lilipo? Si umemwambia wewe?
Vipi?
Sawa, tuachane na hayo. Na bosi vipi, unajua alipo?
Mbona unauliza maswali mengi?
Nakuuliza kwa usalama wako zaidi.
Kilonzo ushamwambia kila kitu. Sasa sijajua unataka nini tena.
Sawa, lakini nitaka kujua mahali alipo bosi. Maana wote si mlikuwa wote kambini pale.
Sijui alikuwepo bosi.
Hujui? Sawa, haina shida. Na kuhusu ulinzi, mimi ndo mlinzi wako. Usiwe na wasiwasi. Unanielewa? Maana unaonekana kama una wasiwasi, ondoa hofu. Kuwa na amani, sawa? Hivi tunaweza tukaenda mahali ilipo briefcase? Kaenda kunionyesha?
Kaka, nishakwambia mimi sijui. Kwani mwenzio sishamwambia kila kitu?
Sawa, mwambie mwenzangu, lakini mimi nahitaji kujua
Unahitaji kujua nini kwanza?
briefcase lilipo.
Naona kama unanipeleleza. Vipi kwani? Sikuelewi.
Hapana, usiwe na hofu, mimi sio mpelelezi. Sawa? Mimi sio mpelelezi, usiwe na hofu. Wewe nielekeze ilipo briefcase.
Sijui.
Kwa hiyo unakuwa mbishi.
Nishakwambia sijui. Sasa mbona unanizidi kuniambia mimi sijui?
Basi sawa, nisikie. Tuondoke basi, hapa sio sehemu nzuri.
Tuondoke tuende wapi tena?
Tuondoke mahali pengine tukakae.
Mimi siendi.
Unamaanisha? Hutaki.
Mimi siendi huko. Niende wapi sasa? Kwani kwa maana sehemu nzuri tu.
Angel, usiwe mbishi, sawa? Unanisikiliza mimi au unisikilize?
Mimi siendi.
Tatizo nilikwambia ndugu yangu, huyo mwanamke hafai. Sasa unajifanya penda penda we, yaani ni shida. Penda penda madem sana eh?
Yaani mwanangu, unajua ulimi unaumba.
Eh. Ulimi unaumba.
Unajua ulimi unaumba.
Eh.
Yaani siku ile umeniambia sijakaa hata wiki. Hata wiki.
Ndiyo ndugu yangu.
Kisa kidogo. Kisa kidogo.
Katupo.
Tumeachana.
Mimi niliona, yaani mimi najua wanawake jinsi walivyo ndugu yangu eh.
Yaani kaka wewe acha. Kwa sababu yaani mimi yule mwanamke amenitesa sana, yule shemeji yako mwanangu.
Ah, I
Basi lakini Shida ni moyo. Moyo. Yaani moyo wangu mimi ndo
Halo?
Halo, kuna afande mpya atakuja atawasili hapo ofisini siku 2 hivi karibuni hapo. Asante.
Taarifa gani hizo?
Hamna ndugu yangu, ni masuala ya kazi tu, si unajua tena.
Wewe mtu wa majukumu sana wewe.
Unajua.
Aisee.
Ndio. Hebu samahani kidogo ndugu yangu.
Hamna shida, hamna shida.
Halo. Halo ile. Vipi kuhusu swala la briefcase? Mmefanikiwa? Ndugu yangu. Nadhani tutaonana.
Mbona hai hai tena?
Kuna masuala yameingiliana ya kazi. Kwa hiyo inabidi nikafanye majukumu yangu kwanza ya kikazi. Tutaonana ndugu yangu, tutawasiliana.
Aisee sawa.